Pamoja na kuwepo tetesi nyingi za kuachwa pale Yanga, kipa chaguo la pili Ramadhani Kabwili amevunja ukimya wa kusema yeye bado ni mali ya wanajangwani hao na kwamba ameomba tu mapumziko kwa muda kisha atarejea kukiwasha kikosi hapo. Kabwili aliyejiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2016-2017 akiwa kinda kabla ya kupandishwa kikosi cha wakubwa na kocha Hans van der Pluijm kutoka timu ya vijana ya klabu hiyo. Aliwika akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boy iliyokwenda kushiriki AFCON mwaka 2017 huko Gabon. Takriban mwezi sasa uongozi wa Yanga umekuwa kimya juu ya habari za Kabwili kutokuwepo ndani ya kikosi hicho, jambo ambalo limezidi kuleta mkanganyiko kwa wadau wa soka na uongozi. Hata unapoulizwa juu ya uwepo ndani ya timu hiyo Kabwili hauna jibu la kuridhisha. Akizungumza yeye Kabwili amesema kwamba yeye bado ni mali ya Yanga, muda wote akiamua anarudi licha ya kutokuwepo katika kombe la Mapinduzi. Na nukuu, "Nachokijua mimi bado ni mchezaji wa Yanga, hivyo sina mpango wa kusajiliwa kwingine zaidi. Nimeomba mapumziko ya muda na siku yoyote kuanzia sasa nitaungana na timu hiyo popote itakapokuwepo, haijalishi sijaenda Mapinduzi Cup." Alisema hivyo. Mimi naitwa Sikifiri Kiawike, Info Mo Update ambaye nakupa update.